Public Conception. Gin Man is here.
Ni kesi nyingi ambazo huwa haupiti muda mrefu sana utasikia Kanye West amefunguliwa, lakini waifahamiki zinaishaje. Na kuna hili jingine ambalo limeweza kuchukua nafasi wiki hii siku ya Jumanne, ambapo imeripotiwa kuwa aliyekuwa mfanyakazi wake wa zamani kupitia kampuni yake ya Yeezy na academy yake ya Donda aitwaye Trevor Phillips amemfungulia mashtaka rapa huyu. Ni kutokana na madai ambayo amedai kwamba Kanye West alitaka kuanzisha gereza kwenye academy hiyo kwa ajili ya kuwafungia watoto hao, yani watoto ambao wanasoma kwenye academy hiyo kama sehemu ya kizuizi. Tena ni sio gereza tu, yani ni katika mfumo wa cage. Na sio hivyo tu, alikuwa akiwatishia wanafunzi hao kutaka kuwanyoa vipara, lakini pia yeye kama yeye kuathiriwa kwa kutaka kunyanyaswa, yani kutishiwa, kuathiriwa kimwili na rapper Kanye West. Lakini sio hivyo tu, katika kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi chini ya Kanye West ameshuhudia ubaguzi mkubwa ambao Kanye West alikuwa akiwaonesha kwa wafanyakazi wake ambao wana asili ya watu weusi, huku akionyesha upendeleo mkubwa sana kwa wazungu, yani wafanyakazi ambao walikuwa na asili ya watu weupe. Hii ni taarifa ambayo imekuwa reported na Rolling Stone ambao ameweka wazi kuwa hii ni kesi ambayo imefunguliwa wiki hii siku ya Jumanne huko Los Angeles, na ni mjumuisho wa kesi nyingi tu ambazo rapper huyo amekwisha kufunguliwa kwenye mfululizo wa miaka hii hivi karibuni na waliokuwa wafanya kazi kupitia Donda Academy dhidi ya rapper huyo mwenye umri wa miaka 46 kwa sasa. Na kwenye shtaka hili la Phillips ameweza kueleza kuwa amekwisha ku experience mambo mbalimbali mabaya tu na maovu ambayo Kanye West alikuwa akiyafanya, ikiwemo kuwafukuza wafanyakazi kwa hafla bila kuwapatia notes za muda mrefu, na sio hivyo kufanya mikutano ya hafla usiku kucha, lakini pia kuwatumikisha katika mazingira mabovu na mabaya, na sometimes kuwataka kutazama TV ama filamu huku sauti zikiwa zimezimwa, yani wanatazama tu matendo ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye session husika. Kwenye shtaka hili la Phillips, aliyekuwa mfanyakazi wa rapper huyu ambaye aliacha kufanya naye kazi tangu mwezi Agosti mwaka 2023 amedai fidia kiasi cha fedha dola 35,000 ambayo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 90. Hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwa sasa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.